Why is your car consuming a lot? You know? Why is your car consuming a lot?
Many things.
Many things. So in this video we'll be finding out why your car is consuming a lot na how to rectify.
Many things.
Unajua hizi sio ati vitu haziwezi kuwa rectified. So welcome to KK Media. If you are new to my channel, please consider subscribing. Na hapa tuko na mgeni anaitwa HarryKing de Boy. Wapige intro.
I go by the name HarryKing de Boy na tuko hapa leo kwa KK Media TV. Of course, I have a channel inaitwa HarryKing de Boy. Consider subscribing. As we jump to why is your car thirsty?
Hey, kwani gari yako inakunywa? So watu wengi hawaelewi ni kwa nini. Ako na 1500 cc lakini inakunywa kama 1800 cc.
Kila mtu ana complain.
Kwani siku hizi mafuta ni bei kali? No, no, no. Kuna vitu haujakuwa ukiangalia. So let's dive into it. Na before tuingie hapo, hapa mahali unatuona hapa, unaona mandhari fulani hivi safi. Iko hapa Sanel Hotel, iko hapa Naivasha, hapa karibu na Safari Center. So if you need lunch kama hii, if you need conference facility iko hapa, accommodation, hotel, yani hapa uko sorted kila kitu.
Kila kitu.
Unaona?
Kuna chemist.
Kuna chemist, car wash, yani hapa ukikuja tu jiseti uko poa.
Yeah.
So visit us today hapa Sanel, na ukiwaambia tu umeona hii kwa KK Media, discount mara hiyo mara hiyo.
Mara hiyo hiyo. One time.
So why is your car consuming? Mimi, my first point, bad driving habits.
So tunaweza jiuliza hizi bad driving habits ni kama gani?
Bad driving habits. Mi kuna moja, by the way, nimeishi kurepeat. Kama umekuwa ukinifuatilia for a long time, uko unaendesha tu, nao madrivers anakunywa mafuta, anashika brake, anakunywa mafuta na unnecessary, amekimbia brake.
Yaani ameenda Brake. Ama kuna ka distance unafaa kucover, una accelerate hard.
Na ungeenda tu slow na ufike.
Ufike.
So those unnecessary things juu una slow down, una accelerate, na once umefinya mafuta ni mafuta.
True.
Lakini sasa ungeenda na continuous speed huwa ikunywi mafuta. Hata hapo inakuandikia eco mode if you go on a continuous speed. So that's one thing. What other point do you have?
Mimi yenye najuanga tu ni ile tu self explanatory. Bad spark plug. Kama ziko mbovu, my friend, hazichomi vizuri, kitakuramba.
Yeah. Hazichomi vizuri, zitakuramba. Na unafaa kuwa ukiangalia time and again if your spark plugs kama ziko in good condition. Ukienda tu service, wewe enda tu uangalie.
Ndio.
Kuangalia ni free, anafungua anaangalia, hii iko sawa, but ukiona iko na imeisha, kuna utu tu dot tu sharp things, ukiona imekuwa flat, badilisha tu juu inachangia fuel economy yako ikuwe worse.
Ndio. Yeah. Badilisha. Ikuwe worse vibaya sana.
So another thing, kuna watu wanapenda kuendesha gari kioo ikiwa imefunguliwa yote, unaona, ati anaweka sambusa. Ndio ni fun, but tukiongelea mambo na mafuta, hewa inaingia ndani, ina drag gari, so utajipata unafinyana na upepo, naweza sema hivyo, inakupull
Yeah. Hewa iko ndani, inakupull, unashindwa, alafu unashindwa gari bwana iko na AC mtu yangu.
bana. Wewe pandisha kioo, eka AC, unaona? So hiyo pia ni another thing unafaa ubadilishe hiyo sambusa, kuacha kioo. Kama AC ni mbaya, tengeneza.
In fact kama wakati okay, kama inaenda polepole ni understandable.
Yeah.
Lakini wakati umeenda mbio kabisa, pekee hata wewe usikia tu vuvu.
Haya, kuna time hata tulikuwa na yeye pale pita, ilikuwa flyover
Wewe Kimende na huko hiyo.
hiyo bana, ilikuwa inatupull, unakumbuka upepo, unasikia stability ya gari.
Unasikia inapoteza.
Una accelerate, unasikia unavutwa juu.
Una accelerate. Hivi, yeah. So
Kitu kingine yenye najua ni kama tires zako haziko fiti, huja inflate ile kiwango inafaa. Hapo utakunywa mafuta, mtu yangu.
Tuseme the recommended kwa hizi tu gari tudogo ni 35 PSI
Ya. Double.
kwa gari ndogo, hiyo ndio recommended. Saa hiyo iko venye inahitaji. Haya, tuseme tayo yako inachezea 20, hii gari inang'ang'ana inang'ang'ana,
Inang'ang'ana. Eh, na unajua tairi imeenda chini, so hata haijashika ground vizuri vile inafaa, resistance inakuwa kubwa.
resistance kubwa sana.
So unakuta umemwonda sana kuliko vile inafaa. Hiyo true.
So hapo utajikuta una consume a lot. Na how to avoid: before you embark in a journey, enda pale kwa petrol station, hiyo kitu ni kitu ya free. Eka pale 35, eka taya ikuwe 35, wewe enda distance yenye unataka na ita consume sana sana kuliko anakuwekea hapo for free.
In fact, soja anakuwekea hapo. For free.
So that's one thing, na hiyo by the way inakuwa crucial. Na hata tukisema hivyo usijaze kupindukia. Tumesema recommended ni 35. Kuna watu wengine ati wanaenda kubeba vitu wanaweka 40, na hapo kwa taya unakuwa umeandikiwa you are at more risk gari ikifika 45. Sika ushaiangalia, watu wengi hawajuangi, but inakuwa imekupea warning usipitishe 45. Unaweka gari itakuwa inashika lami vizuri na burst, tire burst.
Vizuri. Itafanyika.
Imagine uko 100, tire burst, kwanza ya mbele,
Ah, mtu yangu kwanza sauti inakustua, alafu kama yuko steady mtu yangu itakuramba ama inaweza roll.
alafu hiyo ina roll kwanza hizi speeds kali kali. So yeah, another thing ni hii car, hii cleaner, air cleaner.
Yeah.
Air cleaner watu wengi hawaitiliangi maanani, but huwa inachangia mahali. Hii air cleaner unajua mnaijua, sio hii ya AC, kuna hii ya intake, air intake.
Ya intake ya
So kama iko na mavumbi nini, so hewa haipiti venye inafaa kupita, so isipopita gari inaenda kutumia mafuta kucompensate.
mavumbi. Inang'ang'ana na ile oxygen kidogo ndio combustion ifanyike. So unakuta una ile true na ina
Na so before embarking in a journey, kama nini yako sio mzee, kama sio kubadilisha, toa hiyo air cleaner. Hii ni kitu unajifanyia, unapiga ile hewa, unaona, unatoa hizo mavumbi, matawi.
Na hizo mavumbi.
Kuna zingine hata unapata uzi za gunia hapo, sasa unashangaa ilitokea wapi.
Wewe juu inaweza ingiza tu nini hapo.
Na majani hapo inaweza ingiza anything, so ni better unapuliza na pressure, inakuwa kwa kila petrol station, alafu inaacha kutumia
Naacha kutumia nini mingi, mafuta mingi.
mafuta mingi.
Kingine mimi naweza sema oil.
Oh, service.
Service. Vile una service gari yako hizo intervals. Na si unajua kuna ile unakuwa umeandikiwa kama hapa this time. Utakuta kuna mwingine amekaa na oil hadi imeanza kuwa ugali ugali. Sludge. Unaona hiyo kitu imekuwa ya ngumu.
Imekuwa ngumu ngumu hivi, so
Definitely compression itakuwa high, utakuta gari iko compromised. Ni
hiyo compression hiyo inakuwa compromised, so utakuta gari ina consume more to compensate.
True. Na ni kitu oil.
Simple. Haya, kuna oil mara mbili. Kuna hii kwa petrol station unaita mineral, hii ya 5000 kilometers,
Tuseme ya kawaida watu wanajua.
hii ya kawaida watu wengi wanaijua, na kuna hii fully synthetic, hii huwa inaenda 10,000, ni times 2 ya hii. Sasa utakuta hii ya mineral umepitisha hiyo 5000, na hii 5000 hata ukiangalia uko umeandikiwa uende after 5000 inakuwa less, Juu kuna time gari iko idle, kuna time gari iko kwa jam, kuna mambo mingi, so unakuta umeandikiwa 4000 ama 4500.
Yes, of course.
So unafaa uipeleke before that. Ukiwa na hizi intervals, gari haitakuwa ina consume. Fully synthetic inafaa kukutake, wanaandika 9000 hapo juu ya consideration ya hizo kama hiyo yenye nimewaelezea hapo ya idling na jam nini. So unafaa uipeleke before. Usipo una compromise fuel economy.
In fact, kuna watu wengine katabia hapo wanafikiriaga unajua kuna watu anaenda pale kwa stick yake, kuja anacheki, anasema imepungua, ana top up
Anatoka kuna mzee.
na mzee ama hata mpya.
By the way, hata mimi kuna mtu ashainiomba. Kuna mtu ashainiomba. Alikuwa na Toyota fulani, ile boxi inakaa 110 lakini ile boxi sijui inaitwa aje. Unaweza kuwa na oil nisaidie. Yenye mimi nimetumia iko kwa bottle tu hivi.
Yenye umetumia
Hiyo nilichukuanga juu ya hizi milango nini nini. So aliniomba na nikampea na aliweka kwa gari.
kwa gari. Sasa hiyo kitu utakuta hapa chini bana imekuwa ugali, sababu imetumika huku tena umekuja kutumia, unaona. Na ukikuta huyo mzee unamkuta anatokua akikaa sana, anasema acha ni top up 1 liter, niweke 1 liter, lakini bado ile iko. So ile siku ataenda kufungulia hiyo kitu, unakuta gari anasema hii yangu ni kazi man,
Na ni 1500 cc.
sijui haina power, sijui nini. Unakuta hizo ndio hizo. So service ya gari hiyo oil change ina matter a lot.
True. Another thing, contaminated fuel.
Contaminated fuel.
Hii hata kama inafanya fuel economy kuwa mbaya, pia inakuharibia gari. So hapa inakudamage time.
Mara mbili mtu wangu utarudi duka.
Utarudi duka,
Sababu kuna parts zitaharibika huko kwa gari. Of course inachafua engine. Juu ni chafu bwana. Gari ina struggle.
gari ina struggle.
So itabidi ikunywe excess kuliko venye inafaa.
Na ma misfire zenye hazijuani.
Bwana. Unaona wasiwasi.
Nini? Ni nini engine leo?
Na kuna kitu mbaya kama uko na safari na wasiwasi hizi. Sio poa.
Sio poa. So those were the points. In case you feel tumeacha ingine nyuma, please comment chini.
Haya, hapa chini.
Comment, kumbushe, I will pin it. Unaona? So lakini hizo ndio major.
Hizo ndio zile
Hizo ndio major. So if your car imekuwa ikiconsume, fanya uchunguzi. Enda spark plugs. Uende kama ni tire pressure uangaliangi, ukuwa unaangalia before uende journey. Kama ni hiyo bad behavior hiyo ya mafuta na brakes, change. Kuwa mtu soft kwa barabara. Hii mafuta na kwanza hiyo inakostia watu wengi sana, especially hata vijana.
Sana sana.
Unakuta analalamika 1800 cc inakunywa sana. No. Kwanza ile video ilileta noma.
Leta mama.
Watu waamini 18 inaweza enda hizo kilomita zote.
Tulienda mbali bwana na
Tulienda. Enda
hata sisi tulikuwa tunaamini.
hatukuwa tunaamini. So another thing, bad spark plugs, uende pale unaangalia, ukifanyiwa service after those kilometers unaenda unamwambia hebu niangalie hizo spark plugs kama ziko sawa. Anafungua anaangalia, if you need zingine weka, zitamsave sana.
Alafu another thing pia wasijudge gari. Unajua unaweza kuwa unabeba mizigo alafu na nyuma gari inakunywa. Hapana, hiyo ni mizigo.
By the way, another point ni terrain.
Terrain pia.
Kama huko kwako ni kwa milima, unabeba mizigo, hiyo gari itakunywa kama an empty car.
Definitely. Hizo ni vitu obvious. So usijudge tena be wrong. Ulienda safari moja kutu kuna mlima, niambia gari yangu inakunywa.
Hii gari hapana, uliendesha kwa milima.
Unaendesha kwa mlima. So hizo ndio point zenye ni main kwa nini your car is dusty. Unafaa ucheki. Zingine ni service, zingine ni behavior zako. So you have to be very keen.
So guys, Pale Olive Cosmetic Naivasha kuna offer. Unaona? For as low as 60, for as low as 50 bob uko na braid.
Kuna bei.
Uko na braid.
Bana,
Hiyo ni ukienda useme umetumwa na KK Media, kuna discount.
kuna discount.
So ukitaja hapo KK Media kuna kitu utatolewa. Sasa kama hiyo ya braid mko mnajua. So muende pale useme KK Media amenituma braids ile ya chwani
Tuko pale hivyo Laxa Towers karibu na Naivas kubwa.
hapo hapo tu.
Hivyo chini.
Next,
Hebu tu kwanza chukua tu mpoa wako umpeleke tu hapo. Bei ni safi mtu yangu. Utashindwa hata.
beauty products, cosmetic products, hata men lotion, body scrub, nini.
Lotion ziko.
Usikae tu ati wanaume ni ile rini sana
Eh, fika hapo chukua mali, sema umetoka kwa KK Media.
pale. Yeah.
Discount mtu yangu, na hii ni siri. Haina watu wengi.
So welcome to Olive Cosmetic. You will be served well and prices ziko poa, prices ziko poa na you have unlimited option. Yeah, sio ati ile unapata kitu kidogo sijui nini.
Na kuna wholesale na retail.
Yeah.
Na bado wanafanya delivery.
Yeah.
So if hakuna reason ya kusema sijui sikupata.
Anyway, so that's it guys on this segment. I'll keep bringing you more. HarryKing, my subscribers wakupate wapi?
Utanipata vile pale HarryKing the Boy. HarryKing the Boy tunafanya the same stuff. Utakuta magari huko hivyo, utakuta vitu kama hizi za kupea information pale hivyo kukujanjarusha. So tupate hapo hivyo, subscribe, comment, sema umetoka kwa KK Media and note pale hivyo. Na we are good to go.
True, true.
Yeah.
So kama hii imekunice, please kuna namba ya support hapa. Na by the way naweza penda ku shout out watu mbili tatu for always supporting me. Lawrence Billy, salute to you. Manze umenishikilia. Alafu Olive Cosmetics, of course, salute to you. Akina Stanley, watu wengi wamekuwa wakinishikilia.
True sana.
So Clyde, by the way, Clyde, thank you so much. Yeah, so without much, tunaongea mingi. Mkuwe na siku njema.
Kuna siku njema. Ngojea video next.
Mgoje video next. Thank you so much. This is why Olive Cosmetic Naivasha is the best. From unlimited beauty and cosmetic products, quality products, affordable prices, and good customer care service.
Don't miss out. Visit us today for fantastic discounts on a wide range of cosmetic and beauty products for both men and women. For inquiries or to place an order, call us today. We are located at Laxa Towers next to Naivas Kubwa. Welcome.